Kwenye anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshaamuliwa kwenye anga. Maisha wakati ambapo unaishi hapa chini ya jua, ujue ya kwamba maisha yako inatawaliwa tu kwenye anga, sio wewe utaamua. Hauna uamuzi wewe kama mwanadamu, isipokuwa tu ukimbia kwa madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu kila kitu hapa chini ya jua kinaamuliwa katika anga, na anga huwa anasema kwamba iko na wenyewe ambao utawala tu. Amen. Ni maroho na ni madhabahu ambayo imejaa huku kwenye anga, na kazi yake ni kutafuta chema, nyota nzuri na iwachichie watu matatizo. Amen. Nyota yako ikichukuliwa ikionekana kwenye anga huwa inang'ang'aniwa kweli kweli. Amen. Sababu madhabahu na katika ulimwengu wa kiroho, nguvu za giza, hakuna ambaye anatafuta kitu ambacho hakifai. Amen. Maroho haina haja na kitu ambacho hakina maana. Wao wanatafuta kile chema kinachong'aa kama jua, nyota nzuri. Amen. Ikiwa uko na nyota nzuri na ionekane katika anga, itaenda hivyo na utabakia zero. Na unasema ya kwamba uamini madhabahu. Ipo Mungu kwa madhabahu yake, na anafunika nyota yako na anailinda madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jamani, watu wa Mungu, madhabahu iko na nguvu, na madhabahu ndio inabadilisha maisha yako, inayapa mkondo mwingine mpya. Amen. Ile nilivyo ilikuwa natawaliwa na maroho mengine, madhabahu mengine tu. Leo hii wanasema kwa uzuri, wanasema kwamba mimi leo hii natawaliwa na Kristo peke yake na madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya Mfalme Yesu ndio nitawala. Madhabahu ya Yesu Kristo ndio nipa mwelekeo. Ni Yesu mwenyewe. Amen.
Amen.
Ukipata madhabahu mazuri, jipatanishe nayo, ikusaidie, ikubadilishie roho. Amen.
Amen.
Sababu wanasema ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho huko hakuna kujua wewe umesoma mpaka wapi. Huko hakuna kujua uko na jina gani ama unajulikana na nani. Hawajui na hiyo haijulikani huko. Huko kinachojulikana ni je, uko na nguvu ama unawapima nguvu. Amen.
Amen.
Uko na nguvu unaweza kashusha maroho chini. Uko na nguvu ambazo unaweza ukatawala. Amen. Nguvu za Mungu.
Amen.
Na ikiwa uko na nguvu za Mungu unaweza tawala. Maroho kuongopa na maroho kuheshimu na madhabahu huvunjwa kwa kinywa tu, hata kwa macho unaachilia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, wengine usikia nikisema hivyo alafu anauliza huyu ni nani? Amen.
Amen.
Ni mtu ambaye alikuwa kawaida tu, Yesu akamtengeneza jinsi hii. Amen.
Amen.
Jinsi hii akamtengeneza akamfanya vile alivyo. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maroho ujua na upima mtu hata kama wewe ni nani. Sikia. Mwingine akaniambia, jamani, amelelewa na ameombewa yeye mpaka amesha, hakuna mtu ambaye hakuwa anamjua mahali alikuwa anakaa, kwa kuombewa na mapastors, wachungaji. Anatoka kwa huyu anakaa, anaona bado, anaenda kwa huyu, anaenda kwa huyu. Akaniambia alizunguka makanisa mengi sana maeneo yale, lakini alipokanyanga hapa tu na alitumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu siku moja peke yake, alikaa siku mbili, siku ya tatu alileta ushuhuda. Kwa nini? Ambacho amekisikia hapa tangu atumie damu ya Yesu. Mimi sikumuombea, alitumia ile damu ya Yesu na ule mwili wa Yesu Kristo, na hiyo roho ikang'olewa kwake yote. Amen.
Amen.
Hapo ndipo nguvu za Mungu huweka mwenyewe, kwa sababu ni kitu na ni kwake ni muhimu sana. Akaniambia kwamba hii ibada hizi ni muhimu kwake, sababu niko kwa kalenda yake mwenyewe. Amen. Kwa madhabahu yake.
Amen.
Je, wakati ambapo huwa mnasikia ibada zinatangazwa, watu wameanza kugonganisha ibada na ibada hizi. Na kwani unawaita watu unawadharau? Damaris, mimi vile nilivyo sijui kudharau mtu ni nini. Ninachojua Ni kusema ukweli wa Yesu. Amen.
Amen.
Ni kusema tu ukweli wa Kristo, ambao wanafanya ibada za meza ya Bwana kila mwezi, ama wanagonganisha na ibada ya meza ya Bwana ya New Life, na hawakujua ilianzia wapi, hawakujua endako. Meza ya Bwana ya New Life sio ya Ezekiel, ni ya Yesu Kristo. Amen. Yeye ndio uipanga, yeye ndio uweka nguvu zake mwenyewe, Mungu Kristo. Amen.
Amen.
Yeye ndio uandaa, na ndio unaona watu wanapona hivyo kwa kutumia hicho kikombe na huo mwili wake, hiyo nyama, huo mwili wa Yesu, wanapona tu. Kwa sababu ya nini? Yesu huandaa hizi ibada mwenyewe kwa madhabahu yake alipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo hayuko, aliniambia siko, kama siko huko. Amen.
Amen.
Sijatusi mtu, musinichape, sijakosea. Na kama nimekosea, muniache tu. Jamani, sikia. Katika maisha haya ambayo unaishi, mtu wa Mungu, ambapo unajua ya kwamba mimi maisha yangu ilikuwa ni hivi, siku hizi maisha yangu imeanza kwenda hivi. Kwa nini ilifanyika? Wanauliza mtu swali. Nini kilitendeka hapa katikati ukaanza kujikuta wewe ni mlevi? Nini kilitendeka hapa katikati ukaanza kujikuta wewe na magonjwa ni marafiki? Ati kama wewe uko hospitalini umelazwa, mtoto wako yuko kule, mume wako yuko kule, ama mzazi. Ile pesa zako unafilisishwa na roho ya mauti tu, na mwishowe unazika. Mpaka lini? Si ufike kwa madhabahu mazuri ya Yesu Kristo, mtu wa Mungu. Angalau utumie ile damu ya Yesu na ule mwili wa Yesu kuanzia kwako, taja nyumbani, taja wazazi, taja huko. Nguvu za Mungu zitapita kutoka kwako na zitapiga kule yale magonjwa na mauti yote itayeyuka. Tumia damu ya Yesu tu na mwili wa Yesu. Kwani ninajua ninachosema. Yesu ni mzuri tu. Amen.
Amen.
Yeye amejawa tele na huruma nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amejawa na uzuri, wema, utakatifu wote ni wake. Siku moja akaniambia, mtoto wangu, mimi sipatikani popote, sababu mimi nilijua ya kwamba Mungu wa tukienda kanisa tunaambiwa tuombe Mungu, tunajuanga Mungu wako hapo. Nimeisha maisha, nilijua hivyo mimi mpaka siku moja Mungu akaniambia kwamba mimi ni Mungu, mimi ni mkuu, mimi ni mtakatifu sana, siwezi nikakaa popote pale. Amen.
Amen.
Siwezi nikakaa popote pale. Mimi ni mtakatifu sana na siwezi nikashuka kwa madhabahu yeyote ile, eti kwa sababu inatajwa na jina langu. Siku hiyo kwanza nikajiuliza, aha, alafu Mungu akaniambia, mimi ndio uchagua ambaye nampenda, nimtumie mimi niingie ndani yake, alafu nitakuwa ninanena ndani yake, nitakuwa ninaokota vyuma, nitakuwa ninaponya hizo kansa, nitakuwa ninawaambia wapone kwa jina la Yesu Kristo kupitia kwa kinywa cha yule mtu, na wanapona vile vile. Amen.
Amen.
Yesu aliponielezea haya, jamani, mimi hawezi ukanitoa hapo, kwa sababu niliambiwa na Mungu, hauwezi ukanitoa hapo. Hiyo huwezi ukanitoa hapo, hata uwezi. Mimi wanasema ni ukweli, Mungu akai popote na Mungu akai kwa madhabahu yeyote ile, na Mungu hawezi akatumia yeyote yule, yeye ampendaye tu, amchaguaye, ampendaye, alafu anajitolea madhabahu yake pale. Amen.
Amen.
Atakuwa anafanya miujiza na ishara kupitia kwa ule mtu kama chombo. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amen.
Anasema vile vile ni kwamba haijalishi yale ambayo ninapitia mimi, Wanasema niliyapitia yoyote kwa sababu Yesu siku ingine akaniambia, jamani, nilikuwa na kuandalia ushuhuda mzito. Kwani ungewaambia watu nini ukisimama mbele yao? Wakati ambapo ukifika nikutumie mimi kama wakati huu. Kwa sababu yale nimepitia ni yalikuwa ni mazito. Wanasema ni mazito sasa. Yalikuwa mazito. Na hapa sijua pa kwenda, sijua kunisaidia. Yaani vile vile nateseka, vile vile napitia mapito makali. Napitia yote na naombewa na walio na majina. Ndio nikasema ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho haijui majina makubwa, haijui wewe ni nani na umesoma digrii ngapi na uko na au haijui chochote. Ufalme wa nguvu za giza haujui hayo yote. Unaweza ona mtoto ni mdogo ama mtu mdogo, lakini anatawala anga hivyo kwa nguvu za Mungu. Amen.
Amen.
Sababu inategemea uko na nguvu kiwango gani hapa kwenye anga. Hakuna kitu kingine na hakuna lugha ingine huko. Hakuna lugha nyingine na hakuna kingine. Wewe ambao unasimama mbele ya watu unawaambia kwamba wapone kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa kiroho unapimwa tu. Unapimwa tu, unapimwa tu, unapimwa tu, unapimwa tu, unaweza fika kiwango gani? Najua haya yote, najua mengi. Wacha niache kwenda hiyo njia. Amen. Nguvu za Mungu ndani ya mwanadamu amtumie kama chombo chake tu. Bwana Yesu asifiwe. Apendavyo yeye. Amen.
Amen.
Yesu aliponiita nikasema kwamba jamani, aliniambia kwamba Damaris, nimekuchagua mimi Mungu nikutumie ni kwa ajili ya wengi ulimwenguni. Amen.
Amen.
Mimi sikusikia sauti nyingine. Sikusikia kwamba nitakutumia wewe na mtoto wako, nitakutumia wewe na mke wako, nitakutumia mume wako, nitakutumia wewe na fulani. Aliniita mimi kwa jina Damaris, nimekuchagua mimi Mungu nikutumie kwa ajili ya wengi ulimwenguni. Na ikanyamaza sauti na mwangaza ukapotea. Sikusikia na mtu yeyote. Hivyo mimi husema ya kwamba huwa natumika peke yangu. Kwa sasa natumika peke yangu. Kwa nini Mungu asikupe watu wa kutumika nao? Wanasema jamani, mpaka Mungu aniambie cha kufanya. Mimi ninajua sikujiita. Mimi ninajua kwamba sikujichagua. Aliyenichagua wakati ataniambia ni huyu, nitakwambia ni huyu. Sasa uko na mmoja hata moja, niko naye, Yesu amenipa peke yake moja. Kuna mwingine na sitamtaja hapo wapi. Kuna mwingine huwa naletewa na Yesu tu, na ni mtu ambaye nishamwona. Nishamwona wapi? Nishamwona kwa television tu. Amen. Nishamwona mahali mhudumu fulani, nishaletewa, na si mara moja na sio mara mbili. Sijui jina lake, lakini najua sura yake. Amen. Sijui anaitwa nani, lakini namjua. Siku moja. Amen.
Amen.
Kwa wakati wa Yesu. Wanasema kuna kitu ambacho anachunga sana kinaitwa madhabahu haya ya Yesu Kristo. Na siwezi nikafanya kitu ambacho Yesu hajanielekeza, na siwezi nikafanya kitu kwa akili zangu hizi. Huwa siwezi nikafanya hata ile ndogo. Amen. Mimi kila kitu anauliza Yesu, kila kitu. Hiki kinywa changu hata wakati ambapo nafungua na ninasikia kukunywa maji, Yesu ni aniambie sawa ama hakuna, na nitatii. Amen. Yesu nimemwamini na nimemtrust na nimemwamini Yesu kiwango hicho kikubwa hivyo. Namuuliza chochote naye ananiambia chochote. Amen. Yeye ni mzuri sana, ni rafiki yangu zaidi ya baba yangu. Amen. Anasema jamani, watu wa Mungu, popote pale mlipo, ujue kuna kitu kinaitwa madhabahu mazuri na inafanya kazi vile vile. Inafanya kazi. Wakati ambapo wanasema umesikia damu ya Yesu Kristo na mwili wake umetangazwa, ibada hizi za meza ya Bwana. Jamani, popote pale ulipo, Holy Communion ya New Life ni moja, inafanyika mara moja kwa mwezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingine huwa ni ibada, zingine zime Yesu ndio peana ratiba yake tu. Amen. Yesu ndio peana ratiba yake. Siku moja Yesu akaniambia, jamani, mtoto wangu imefika kiwango cha kitu fulani, alikishukisha hapa. Nilipotazama nikaona ni zito, ni kubwa. Amen. Alafu akanifundisha inaitwa nini? Kuna kitu kinaitwa cross border anointing star. Amen.
Amen.
Hiyo nyota iko hapa kwa madhabahu haya tu. Unaweza sifiwe sana.
Amen.
Yesu ameshaishusha. Iko hapa tu. Unaweza sifiwe.
Amen.
Nilijuaje inaitwa hivyo? Yesu aliniambia, amen.
Amen.
Aliniambia mwenyewe. Iko hapa, akanifundisha ni nyota gani hii, inapeanwa vipi? Amen.
Amen.
Akaniambia iko kwenye mkono. Amen.
Amen.
Iko kwenye kiganja changu. Hiyo ni nyota ambayo si ile ya kuachilia, haiendi. Amen. Wakaniambia kwamba ni ya kupeana, inaguza, unaguza watu moja kwa moja, iko kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Iko na mimi, ni kwa mkono wangu.
Amen.
Amen. Hiyo kitu iko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanauliza kwa nini nini? Jamani, wewe unasikia ni nini? Mimi pia sijui. Ni nini? Hii ni madhabahu ya Yesu, ni ya Mungu. Ameyatenga mwenyewe, anajua ambacho anakifanya. Mimi naongea tu kama chombo chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko hapa hiyo nyota Yesu aliweka hapa, na hajaiweka jana ama juzi, iko na miezi hapa. Hiyo nyota iko hapa, Yesu alishusha na iko na miezi. Kaniambia hapa ya kwamba nitakwambia uwaite, uwapatie. Amen. Kwa wakati.
Amen.
Kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko hapa. Ni kipi ambacho hakiko hapa kwa madhabahu haya? Ni nini? Mimi sijui sasa ni gani hakuna. Sababu nini hakuna? Yesu ameshukisha. Yesu ameshukisha vitu vingi sana hapa. Madhabahu ni yake, si yangu. Mungu kwa madhabahu haya yake ameweka vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vingi vyake. Vyeo. Yesu alishukisha vyeo kitambo. Madhabahu iko na vyeo. Amen. Nikimaanisha vyeo namaanisha nini?
Amen.
Nikisema vyeo namaanisha vyeo vyote. Namaanisha vyote. Nikisema vyote namaanisha vyote. Hata hiyo cheo ingine hiyo. Yesu aliweka hizo vyeo hapa na ameweka kitambo, zimekuwa hapa. Ziko hapa kwa madhabahu tu. Watu hawajakujua. Nafuata ratiba ya Yesu. Aliponiambia wakati umefika kwenda YouTube, niliingia YouTube. Aliponiambia ya kwamba weka, enda YouTube hii, shika YouTube channel ndio hii, weka hivi, andika hivi. Kila kitu nilifanya. Vile ilivyofika katika madhabahu ilipofika, akaniambia kwamba madhabahu haya iwe na meza ibada ya meza ya Bwana. Nilifanya. Amen. Siwezi nikafanya kwa akili zangu hizi. Siwezi. Akiniambia fanya hii, ninafanya. Bwana asifiwe. Ni wakati wake ambao umetimia.
Amen.
Sababu nitayapeleka aje madhabahu haya nitakavyo mimi, na sio yangu, ni ya Mungu. Amen. Aliyatenga mwenyewe, sio mimi. Mimi yangu ni kusikia sauti yake na kufata. Amen. Mwingine akaniuliza, kwa nini unafanyia ibada kwa nyumba ndogo namna hii? Jamani, hajui. Hajui. Je, kwani huwezi ukapata nyumba kule nje kubwa ukaweka? Inaweza patikana tu, ziko nyingi. Ni fedha umekosa kulipa, siwezi nikakosa kulipa. Lakini sikia, madhabahu ya Mungu haiwezi ikahamishwa vile mtu anafikiria. Ni Mungu anionyeshe niendako. Ni Mungu aniambie wakati umefika wa madhabahu kutoka hapa na inaenda wapi? Mahali fulani panakaa hivi, utaweka madhabahu ikiangalia hivi, utatengeneza wagonjwa watakaa pande hii, washirika watakaa hivi, wagonjwa watakaa wapi? Yo, ni Yesu, sio mimi. Amen. Mimi ninaweza nikafungua huko nje na nikaweka, lakini kwa akili zangu, na mimi nitamwambia Mungu ninafanya nini.
Sitaki huu wazimu na siwezi korogeka kiwango hicho. Nitakaa hapa alipoyatenga mpaka wakati ataniambia kwamba sasa ikiwa madhabahu yangu inaenda mahali fulani, atanionyesha. Je, kwa nini unasema hivi? Nasema kwa sababu kusema ukweli, si kujileta hapa, si kujivisha hivi. Kwetu hakuna mtu ambaye anafanya kazi kama hii ya Yesu, hata mmoja. Yesu aliyeniita akanipatia hii madhabahu, akaitenga, akanichagua, akanivisha namna hii. Yesu ambaye namtumikia huyu Kristo, anayenifundisha Biblia yake na neno lake, anayeandaa meza yake na mwili wake, aliyeandaa na kuweka nguvu zake kwa living water yake. Aliponiambia kwamba ninunue white cotton towels, na nilipozifikisha hapa akaniambia ni zake, ni za New Life, na akaniambia niziweke kwa madhabahu yake. Nilikamtii, nikaziwenunua, nikaziweka hapa. Akaanza kuweka nguvu, akaniambia nenea ile kitu unatamani, nena pale ndani. Nikawa nena na Yesu anapita juu yake na anaweka nguvu zake pale. Na ilipokamilika akaniambia inaitwa prayer cloth. Amen. Na ni ya madhabahu yake haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, huyo Mungu siwezi nikaenda kinyume na siwezi nikafanya chochote kwa akili zangu, siwezi. Amen.
Amen.
Namsikia, huwa namtii na huwa nampata kiwango hicho mpaka hapo. Amen.
Amen.
Na bado anazidi tu kuninena na mimi. Amen. Wanasema jamani, wacha nikae ni kama sieleweki na yoyote yule, lakini kwa Yesu ananielewa. Nikae ni kama sikubaliki, sieleweki, yaani watu wanashindwa huyu ni nani, lakini Yesu ananielewa, ananijua mimi vyema, ndiye mwelekezi wangu. Amen.
Amen.
Ukiona hiyo prayer cloth, ukiona hiyo living water, ukiona hiyo damu ya Yesu, sio zangu, ni za Yesu mwenyewe mwenye madhabahu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Mungu wa mbinguni huwa anasema ya kwamba ni wa maajabu tu. Alinichagua mimi ambaye sikuwa na jina, alinichagua mimi ambaye nilikuwa tu mtu ambaye nilikuwa nafanya kazi zangu. Alinichagua mimi ambaye nilikuwa hata sina shughuli na mambo na kanisa tu, akanifanya jinsi hii. Jamani, Yesu anaweza akakupa nyota ambayo hakuna hata kwa maeneo ya kwenu. Jamani, Yesu anaweza akakupa nyota, anaweza akakufanya kitu ambacho hakijawahi sikika hata katika maeneo ya kwenu, kitu ambacho hata na wewe pia utajiuliza, je, hii ni gani imeanzia wapi na inaelekea wapi? Sababu hata kwenu hakuna, hata maeneo ya kwenu hakuna, na hata hukuwa na dalili zozote za kukua mtu kama huyo. Jamani, mimi husema ya kwamba mimi sijawahi hata kuwa na dalili ya kwamba naweza kuhubiri, na huwa sijui kuhubiri. Ni Yesu ambaye ananitumia tu. Bwana Yesu asifiwe. Vile usema ni kwamba jamani, hii Biblia Yesu hunifundisha mwenyewe kwa kinywa chake. Amen. Yeye uniambia fungua mahali fulani, soma mahali fulani. Amen. Hii tu vile inakaa. Yesu hunifundisha hii Biblia ni yake. Amen. Hivyo vile aliniambia ninunue hii na nikatii na nikanunua, ndio vile ananifundisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya Kizungu. Hivi karibuni nitawahubiria na Kizungu. Yesu anajua lugha zote. Amen. Ananifundisha Biblia yake, sio mimi, ni yeye mwenyewe. Amen. Mimi wasi sikuwa najua hata siku moja.
Amen.
Mimi ungeniambia jamani, naweza nikahubiri, naweza hata nikaimba hata wimbo hata moja. Nyimbo zenye Yesu amenipa kwa madhabahu haya, Yesu amenipa nyimbo nyingi, na nyingi nimeandika, nyingi nimeimba, zingine sijaandika, zingine bado sijapewa. Jamani, ni nyingi. Amen. Ni nyingi tu. Huyu mtu alianza kuimba lini? Yesu alipomfanya hivi. Amen. Alianza na kunipa tu na wimbo kwa madhabahu yake. Nilipoandika ya kwanza, sababu sikuwa najua wimbo uandikwa vipi. Nikauliza Yesu, si ni kama wimbo?
Akaniambia ni wimbo mtoto wangu. Wakati huu nilikuwa kwa fasting siku 12 dry, hakuna kutoka, hakuna kuongea na yeyote, hakuna kukula, hakuna kukunywa, kwa madhabahu na Yesu akaitengeneza. Amen. Nzuri sana. Alinipa wimbo wa kwanza na wa pili. Kwa siku hizo 12 alinipatia nyimbo 3. Amen. Mungu ni mwaminifu sana. Na akinipatia nikiandika, nikimaliza, ananiuliza, mtoto wangu, unatamani kusikia ukiimbwa mbinguni? Namwambia Yesu, natamani. Ananiambia, sikiliza mbingu. Nami nainama kwa madhabahu, nasikiliza. Huo wimbo nitausikia ukiimbwa mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nachukua simu yangu na ninaanza kuimba. Ipo ndivyo Yesu Kristo huimba nyimbo zake mimi. Amen.
Amen.
Sio zangu, ni za Yesu, ni za madhabahu ya Mungu. Kabla hiyo nilikuwa tunaweka nyimbo za babangu wa kiroho hapa tangu Yesu atenge madhabahu haya, tangu hata mwanzo, tangu jipatanishe na babangu wa kiroho. Mimi nilikuwa nasikizanga, simu yangu ilikuwa imejaa tu nyimbo za Pastor Ezekiel, zilikuwa zinacheza. Hata wakati Yesu alitenga madhabahu haya, ilikuwa tunasikia hizo nyimbo tu, lakini Yesu akanipa nyimbo zake za mbingu. Amen.
Amen.
Usisikia mbingu ikiimba mimi. Mimi sijui kutafuta hizo key, mara enda chini juu, sijui hizo. Mimi nasikianga vile inaimbwa huko jamani, na siwezi nikaongeza ama nikausukuma wimbo ama nikavuruta, na mbinguni ijavurutwa. Mimi husikia vile mbingu inaimba na mimi nafuata tu. Amen. Kwa hivyo mimi jamani, huyu ni nani?
Amen.
Oti unaweza imba? Si mimi, ni Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Nyimbo ambazo niko nazo ni za Yesu ambaye hunipa na ananiambia sikiliza mbingu ikiimba. Nikisikiliza nitausikia vizuri sana na nitaimba vile vile. Mimi yangu ni kufuata ile nasikia ikiimbwa. Amen. Jamani, kwani kuna mtu ambaye anaimba? Hakuna hata mmoja. Kuna mtu anafanya kazi ya kanisa? Hakuna hata mmoja. Ndio mimi husema ya kwamba Mungu anakufanya kitu kizuri, mtu wa Mungu, popote pale ulipo tu. Mungu na akufanye kitu ambacho ni cha ajabu, akupe kitu kikubwa, kitu hakuna kwenu, ung'ae, uwe wewe mwenyewe, ufanane na Yesu vile ambavyo anapenda. Unaweza asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, Mungu anaweza akabadili mwanadamu. Mungu anaweza akabadili mwanadamu. Anaweza, ili aende njia ile apendayo yeye, ili aweze kumtumia kwa kazi yake. Huyo ni mimi hapa, ni mimi. Kristo alinibadili akanifanya jinsi hii, akanifanya jinsi nilivyo. Yesu wa mbinguni mwaminifu sana. Yesu wa mbinguni ni mwaminifu sana kwa yote. Amen. Namwamini kiwango kikubwa sana, tena kiwango kikubwa sana. Namsikia, huwa namtii na huwa namfuata, sababu ni zaidi ya baba yangu, ni zaidi ya rafiki, zaidi Kristo unena na mimi kama mtoto wake. Amen. Niko ushindi wa mbingu na utukufu, sifa na heshima zizidi kumrudia yeye. Watu wa Mungu, natamani nifikie hapo, ni kwa ajili ya masaa. Nifikie tu hapo. Watu wa Mungu, naomba tu popote pale ulipo, fika usika kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, ukombolewe. Na Yesu akupe kitu ambacho hata nami alinipa. Akupe kitu ambacho hakuna kwenu. Akutajirishe utajiri kwenu hakuna. Akupatie biashara ambayo kwenu hakuna. Au kujenge nyumba ambayo kwenu hakuna. Si amenifanya hivi na kwetu hakuna mtu kama huyo. Jamani, hata na wewe akupe kitu kwenu hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ununue mashamba kwenu haijawahi nunuliwa. Jenga nyumba ya maana, uwe mtu wa maana. Akupe kazi na promotions kwa haraka, usonge ung'ae kama jua. Kitu ambacho hakuna kwenu, hakuna kwa maeneo ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliniita mimi akanifanya hivi. Kwetu hakuna, kwa maeneo ya kwetu hakuna.
Maeneo hata ya nyumbani vijijini kule hakuna, Nairobi pia hakuna. Yesu wa mbinguni awabariki sana. Nakupe nyota nzuri, kitu ambacho hakuna kwenu, hakipatikani hata kikitafutwa hakionekani, na kinang'aa kama jua, na Yesu mwenyewe anakilinda, anakilinda mwenyewe. Amen.
Amen.
Anakupa tu kwa madhabahu mazuri, haipatikani ovyo ovyo. Na nikasema Yesu ya kwamba hapatikani popote pale. Yesu hujitwalia mahali atakaa, Yesu hujitwalia, na Yesu mchagua mpendaye aweze kumtumia kama chombo chake. Unaweza asifiwe sana. Watu wa Mungu natamani sana nifikie hapo. Husika nasi kwa meza ya Bwana hata katika YouTube uweze kufunguliwa na uweze kubarikiwa. Fika madhabahu haya Bwana Yesu Kristo yako pale, nimeandika pale, yako Lang'ata Civil Servant, right opposite kwa gate tu. Hapa ndipo Yesu alitenga madhabahu. Amen. Mungu aliyatenga hapa, kwa hivyo siwezi nikatoka na kuyahamisha nipendavyo mimi. Mpaka wakati utimie, Mungu aniambie inatoka inaenda mahali fulani, hata nionyesha mwenyewe. Ninajua Yesu unaenda na mimi, najua. Amen. Kwa hivyo Kristo mwaminifu sana. Ukifika tu kwa madhabahu haya, madhabahu ya Newlife church, NairobiAltar Kitengela, uweze kubarikiwa, uweze kuhusika kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Kwa kuanzia jana, ilianzia jana tarehe 4, inakamilika siku ya Sunday tarehe 9. Utabarikiwa vile vile, utatembea uliye mgonjwa utapona, kilema atatembea, kipofu ataona, kiziwi njoo tu na Mungu afungue masikio yako. Ambaye unajua una mwana uko na matatizo ya kizazi, njoo kwenye madhabahu haya, fika, tumia damu yake Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, na utaenda upate mwana. Ninajua kilicho ndani ya ile divai, ninajua kilicho ndani ya ule mkate, ninajua imebadilishwa na Yesu Kristo ikawa nini. Fika kwenye madhabahu hayo, usiye na kazi, Yesu atakupeleka kazini mwenyewe kwa damu yake na mwili wake. Amen. Ataondoa huo umasikini na visirani vyote vitafagiliwa na damu ya Yesu Kristo, na ataweka ndani yako uhai na mwanga na kung'aa na kibali, neema, heshima. Uende upate kazi kwa jina la Yesu, kazi ambayo ina heshima, kazi ni ya maana, kazi ambayo inafanana, ambayo haujatoa kwa mchawi, umeitoa kwa madhabahu ya Yesu. Kazi kubwa, kazi ambayo iko na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tuko hapa kwenye madhabahu haya tangu jana, leo na siku ya leo imeisha, bado siku 4. Jamani, ni kidogo. Wafike tu, atakayetii na kufika atakombolewa yeye, atapona yeye, ukombozi, aende kazini, afanikiwe kimapato, kimaisha, abarikiwe yeye. Amen. Na maisha yake yabadilishwe tu na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Fika tu, sika pamoja nasi kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, nawe pia ukombolewe na uwe huru kwa utukufu wa mbingu. Naomba nifikie hapo tu, tuweze kuwa kipindi kingine, ni kwa kuwa masaa ikienda sana ni tatizo. Amen. Amen. Karibu.